Leo tunaenda kuona ni kwa namna gani basi unaweza kutoa hela zako kutoka katika akaunti yako ya Binance anytime, sawa, kwa kutumia mawakala wa Binance na ukaipata kwenye line yako either ya M-Pesa, Tigo Pesa, ya Telemane au ukapata kwenye benki akaunti yako. Sawa, cha kufanya unatakiwa kufungua Binance yako, then utakuja kwenye sehemu imeandikwa nini? Assets. Kama unatumia Binance Lite utakuja kwenye neno wallet, itakuwa limeandikwa hapa chini, sawa? Then utafika kwenye neno la asset, then hapa itakuwa inakuonyesha balance yako iliyoko katika either ni spot wallet. Kwa hiyo hapa juu ukitaka kujua kwenye wallet gani unaangalia hapa juu. Kuna overview ambayo inakuwa ni sum ya hizi wallet zote, ya salio ambalo liko kwenye hizi wallet zote inakuwa displayed hapa kwenye overview, sawa. So kama ile unataka kuitoa iko kwenye spot au kwenye N au kwenye future, unatakiwa uhakikishe hiyo hela inahamia kwenye funding, ndipo uweze kuiuza kwenye peer to peer kupitia nini? Binance. So kama USDT zipo kwenye spot, utakuja kwenye spot then utafanya transfer. Unaona, ukibonyeza neno transfer, unasema una transfer kutoka wapi? Kutoka either ni kwenye spot wallet kwenda kwenye nini? Kwenye funding. Kama ni kwenye wallet nyingine, basi utakuwa unatoa either kwenye futures kwenda funding au kwenye earning kwenda funding, sawa? So popote pale hela yako ambayo ipo, hakikisha unai convert kwenda kwenye USDT kisha unaipeleka kwenye nini? Kwenye funding wallet. Baada ya kufanya transfer, sawa? So let's say mimi nikasema nataka kutransfer let's say those $40. Kama ni zote nataka kuuza, unaweza bonyeza neno max, sawa? Nikasema confirm transfer, sawa? Na confirm, okay. Umeona? Then nitakuja hapa kwenye funding. Funding iko hapa juu. Nitafuta neno funding hapo, nitapa click. Umeona? Hapa itakuwa inakuonyesha salio lote la USDT ambalo uko nalo. So for the case of security sijaonyesha, sawa? So ili uweze kutoa sasa hela hapa tayari iko kwenye funding, unaweza ukarudi pale home kwenye peer to peer. Ukirudi hapa home kuna section ya peer to peer. Hapa ndo tuna sehemu ya kutumika kununua na kuuza, si ndio? So kama haipo hapa, unaweza ukaedit shortcut au unaweza ukaja tu moja kwa moja hapa kwenye more, sawa? Kwenye more kama hujaiona peer to peer unakuja kwenye more, then unaweza ukaedit shortcut zako hapa, sawa? Kama peer to peer haipo na hapa pamejaa, basi unaweza ukapa edit tu. Ukibonyeza hiyo neno cha kikalamu itakuja hapo, utatoa zile ambazo hazitakiwi, then utaitafuta peer to peer huku chini. Nadhani ipo kwenye trade hapa, utaona kuna hizo peer to peer, kuna convert, kuna peer to peer, kuna trading bot na nini, utaziweka kwenye shortcut yako ili iwe rahisi ku access. Kwa mimi shortcut yangu ina hizi hapa ambazo nazitumia mara kwa mara, sawa? So baada ya hapo utabonyeza done. Then sasa shortcut zako zile ambazo umezichagua zitakuwa zikionekana hapa, sawa? So lengo letu ni kusell peer to peer, kwa hiyo tutafungua peer to peer. So nitakuja nitaclick peer to peer, nitabonyeza peer to peer. Hapa sasa ikifunguka, mimi nataka kuuza sio kununua. Ingekuwa ni kununua, basi tungeenda na hawa wauzaji, sawa? Lakini sisi tunauza, kwa hiyo tunaenda kwenye upande wa sell. Ikienda kwenye sell hapa, utaona direct icon zimekuwa nyekundu, inakwambia sell, sawa? So hapa hawa mawakala wanakuwa wamepangwa kwa mtiririko wa anayenunua kwa bei kubwa kwenda anayenunua kwa bei ndogo, kwa sababu ukiangalia hapa 2569 67.9, huyu anauza 2567 kamili. Umeona wametofautiana point. Umeona hii ni ndogo kuliko hii hapa. So obviously utachagua wa kwanza kama ana mtandao ambao wewe unatumia. Kwa hiyo utaangalia tu hapa ana mtandao gani, na pia kitu kingine cha kuconsider ni limit ambayo anaweza akakuwekea. Kama USDT zako zina thamani ya 10,000 hadi 900,000, unaenda naye huyo. Lakini kama pia ana kiwango ambacho unahitaji lakini hana mtandao wako, basi uweze kumtumia. Kwa hiyo utaangalia, cha kwanza unaangalia mtandao ambao unataka. Kwa mimi nataka kutumia Airtel, so nitashuka nitatafuta ambaye anauza kwa Airtel Money.
Unaona eh? Kuna huyu hapa anauza kwa Airtel Money na ananunua kwa Airtel Money, sorry. Na gharama yake ni hii hapa, sawa eh? So nita go on na nitasema sell kwa sababu kwa ajili ya kesi ya demonstration nitauza kidogo tu, just to show you how this peer to peer is more safe, sawa eh? Sawa. Sasa ikishafunguka hapa unatakiwa uchague sasa unauza USDT ngapi, kwa sababu haujui utapata kiasi gani. Kwenye kununua kule mara nyingi tunatumia by T shilling, lakini kwenye kuuza kuna pendekezo utumie by USDT. Kwa hiyo mimi nitaandika labda nataka kuuza USDT 30. Sawa eh? Nataka kutumia USDT 30 kwa mfano. Kwa hiyo hapo anakuambia kabisa utapata kiasi gani. Hichi hapa ndio kiasi ambacho uta receive kwenye Airtel Money yako. Sawa eh? So nitakuja hapa nitasema select payment method. Nitakuja hapo nitachagua nini? Airtel Money, nitabonyeza add. Then baada ya ku-add hapa nitatakiwa niandike phone number ambayo ina majina sawa na ambayo yako kwenye akaunti yangu. Sawa eh? So nitaandika namba yangu ya simu hapa. Mambo mengine yanakuwa bulbul kabisa. Baada ya kuclick confirm itakuwa saved na watakwambia uingize verification ya email. So watanitumia email, bila shaka nitatakiwa ni verify. Kwa hiyo I will go to my email and check for the verification code. I will type here 24 ta verify. Yes. Itakwambia successful what added. Sawa eh? So baada ya kuwa added, nitakuja ni select sasa payment method, nitaiselect Airtel Money. Sawa eh? Baada ya kuselect Airtel Money, nitakuja hii sehemu andika 30, then hapa anakuambia kabisa kiasi ambacho utapokea ni hichi hapa cha T shillings. Umeona eh? Dola 30 tu hiyo. Utapokea shilingi 76,700. So mimi nita place order, nishachagua njia ni Airtel Money, so I will place the order. Sawa eh? Payment limit hizi hapo umeambiwa kabisa kwamba huyu anayenunua yuko online. Umeona? So mara nyingi unapendekeza ununue kwa mtu ambaye yuko online ili kuepusha ule usumbufu wa kucheleweshewa kuwekewa hela. Sawa? Na namba yake unaweza kuiona, namba ya simu hii hapa, unaweza ukampigia kama kuna maelekezo mengine labda unataka kufanya. Kama unatumia line ambayo haina majina yako, basi lazima hakikisha unampigia simu huyu mtu, mwambie bwana, natoa lakini majina ambayo yako kwenye line ni tofauti na kwenye akaunti yangu, kwa sababu ikiwa tofauti anaweza asikutumie na hautakuwa na la kushtaki. Sawa, ndio maana wanasema hakikisha majina yaliyoko kwenye line yako basi ambayo inatumiwa hela yao ni sawa na majina ambayo yametumika kusajilia Binance. Kama ulitumia kitambulisho cha mtu mwingine, basi hakikisha unawasiliana na huyu mtu ambaye anauza kabla haujafanya malipo yoyote. Na mara nyingi tunapendekeza basi at least utumie kitambulisho chako, maanake siku hizi wanaruhusu cha kura, cha NIDA, cha leseni na nini. Jitahidi upate kitambulisho chochote ambacho utakuwa unakitumia kwenye, kitakuepushia usumbufu wakati wa ku withdraw. So njia nyingine, kama ukitumia kitambulisho cha mtu basi utumie namba yake hiyo hiyo kutolea hela. Kama atakuwa yuko mbali, sasa hapo itakuwa ni changamoto nyingine. So baada ya kusema hayo, unaweza ukaja sehemu ukasema place order, sawa eh? So mimi nita place order chini hapo, itakuja namna hiyo, na unaweza ukaona highlight za kile ambacho kinaendelea. So hapa sitafanya chochote, sita confirm payment mpaka nitakapohakikisha nimewekewa fedha kwenye nini, kwenye namba yangu ya Airtel. Inaweza ikachukua dakika kadhaa kuweza kupokea. So utaona notification kama hizi itakuja, itakwambia kwamba confirm receipt of payment, hiyo hapo, full name hiyo hapo. Ehe. Sasa kama hujapokea muamala kwenye simu yako, usije ukajaribu kugusa hili neno hapa mpaka utakapohakikisha fedha au utakapata ujumbe kwamba hela imewekwa kwenye akaunti yako ya simu, sawa eh? So na mimi nikiweza kuangalia, utaona kuna notification imekuja na inaniambia kwamba nimepokea kiasi fulani cha muamala, hichi hapa.
Aha, umepokea kiasi 77,400 kutoka kwa wakala Edward Zenzige, salio ni shilingi hiyo hapo. Umeona eh? Sawa eh? So that's how you make a transfer. Baada ya kufanya hivyo sasa unatakiwa urudi useme kwamba tayari nimepokea malipo, mnaweza mkaruhusu zile USDT zikaenda kwenye akaunti ya nani? Ya wakala. Na ukiangalia kabisa jina limekuja vile vile. Umeona eh? Nasema payment received. Sawa eh? Baada ya hapo utakuja hapa receive payment in your account. I have not received, I have verified that the payment of here hapo. Sasa kama umeshapokea utatakiwa ubonyeze hapa. Kama haujapokea alafu zile dakika 15 zimeisha, itabidi uguse hapa, au kama utabidi umpigie kwanza wakala yule simu umwambie inakuaje. Kama hautampata basi inabidi uje useme kwamba sijapokea malipo na utapewa utaratibu mwingine wa kufuatilia. Sawa, lakini kwa wakala ambayo yuko online obviously muamala wako utachukua muda mfupi sana. Sawa eh? So nitakuja nitasema I have verified that I have received. Sawa eh? Ehe, hapa nakwambia log in to your receiving account to verify that the payment has been credited to your account. If the names don't match, do not release and make a full refund immediately. Do not solely rely on the buyer payment proof. Sawa eh? Kwa hiyo anakwambia kuna wengine wana tabia wanakuja wanachati na wakala hapa, wakala anamtumia screenshot anamwambia tayari nimeshakuwekea muamala huu hapa. So kama haujapata ujumbe kwenye akaunti yako ya M-Pesa au ya Tigo Pesa au ya Airtel Money, usije ndio maana anakwambia hapa hakikisha umeingia mwenyewe kwenye akaunti yako na umepata ile message. Umeona? Lakini usitegemee tu ujumbe ambao utapewa kwenye chat, sawa? So hapa baada ya mimi kujidhihirishia hayo, naweza nikasema confirm and release, sawa? Then zile dola 30 zitatoka kwenye akaunti yangu zitakuwa zimehamia kwenye nini? Kwenye akaunti ya wakala, na tayari nitakuwa nimeshapata fedha zangu na naweza nikatoa hizi fedha kwa wakala yoyote local, sehemu yoyote ilipo. Kama unavyoweza kuona ni transaction unaweza ukafanya popote pale ulipo, haijalishi uko mjini au kijijini, mawakala wapo, sawa eh? Hapa nakwambia tumekutumia verification code, so lazima uweke verification code ili kuweza kuruhusu muamala huo uweze kupita. Ukitumiwa kodi kwenye email yako, then utakuja utaipaste hapa kwenye Binance, nitasema paste hapo, huwa umekamilika na process nzima ya kusell dola itakuwa imekamilika. Sawa eh? Ni rahisi sana, ni easy sana, ni mchakato mzima unavyofanyika mpaka hapo utakuwa umemaliza, then uta close to hii window. Sawa eh? Aha. Kama unataka kuorder again unaweza ka place order again, lakini unaweza ukarudi nyuma, then ukawa umemaliza process nzima ya kuuza dola na kupata hela ya Kitanzania. Mambo yote unafanya kiganjani. Kwa ajili ya kesi ya safety, hakikisha kabla hujabonyeza pale kwa sababu kuna mawakala wengine wanakuwa na tabia za ovyo kipindi cha bull run. So hakikisha kabla huja confirm kwamba ume receive payment, ile fedha unapokuwa umewekewa kwenye akaunti yako ya simu, ile fedha jitahidi kabla ya confirm mkuu Binance, ile hela uende kwenye ukapige menu ya either ni M-Pesa au ya Tigo Pesa au ya mtandao ambao umetumia, ile fedha uihamishie kwenye line yako nyingine, au uitoe kwa wakala ambayo yuko locally hapo hapo ndani ya dakika 5. Baada ya kuitoa ndo urudi Binance useme sasa confirm transaction, urelease zile USDT, kwa sababu kuna mawakala wengine wanakuwa na tabia wanatuma hela afu akisha kutumia ukimtumia zile USDT anarudi huku anapiga simu kwa wahudumu wa mtandao wake husika ambao walitumia kukutumia hela, anadai kwamba amekosea kutuma hela, ana reverse ile transaction. Sawa eh? Akireverse ile transaction, kama zile fedha bado ziko kwenye ile akaunti yako ambayo ilipokea zile fedha, inarudi kwenye akaunti ya wakala. So not to take care there ni kwamba hakikisha kama unafanya transaction kubwa, hakikisha kabla huja confirm ule muamala wako umekwenda umehamisha zile fedha kutoka kwenye line moja kwenda kwenye line nyingine, au umetoka kwa wakala moja kwa moja, alafu uje Binance useme verify sasa release USDT. Sawa eh? Lakini hakikisha hicho kitendo unakifanya ndani ya dakika 5 chapo. Sawa eh? Otherwise unaweza ukatumia njia tu ya kibenki, ni more safe kwa sababu Ku reverse transaction kwenye benki ni kidogo ni kitu kigumu. Umeona eh? So but I trust na trust katika mawakala wa Binance kwa sababu ni watu ambao wamekuwa wakifanya hizi biashara kwa muda mrefu, na lakini ni muhimu kuwa na defense mechanism ili kuepusha zile usumbufu usiokuwa na ulazima. So that's a bonus tip for you ambao mnaanza, and take care out there. That's all and thank you for watching. Hope you find value kwenye hii video, umejifunza kitu kipya. Basi hakikisha una like, una share na kusubscribe page hii na ili wengine waweze kujifunza zaidi na zaidi jinsi ya kufanya biashara hii ya crypto. Asante sana and see you to the next video.